Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na ICU hapa. Tuko na kina Juma LOKOLE, Maimartha na Kamanda Mtimkavu wanamchambua Zari kwa kina.
ICU. The boss lady kwa kina. Kikao cha ogopa, bora mtu ufanye kumjadili hata ukiwa peke yako, wawili watatu. Kilikuwa ni kikao cha watatu ambacho kilidumu masaa 4 wananijadili mimi. Hatari sana. Mtu huyo ataita hiki, ila kweli ndio maana juzi alikuwa hivi. Jana alifanya hiki na hiki. Mambo mazito sana kiukweli. Inauma, ni hatari mno. Usiombe kukuta.
Sasa inasemekana hivi, tuanze kwanza kwa kuwasikiliza hapo.
Hatari.
Alafu Zari anampenda Diamond sana. Zari zile zote, si mwanaume huyu, si mwanaume huyu, ni istizai tu.
Vibaya mno.
Zile labda Diamond atakaa atarudisha fikra zake nyuma, amesha move on.
Juma LOKOLE huyo.
Juma LOKOLE ndo maana Zari anasema kwamba hivi Juma LOKOLE, leo unanisifia, kesho unanitukana, hivi nani anayekuloga? Kwa anaulize mwenyewe anashangaa.
Hicho ni kipande cha Juma LOKOLE.
Juma LOKOLE haaminiki. Yaani Juma LOKOLE ni mtu ambaye sio wa kumwamini kabisa. Yaani Zari akiona hivi anasema kwamba huyu jamaa huyu hafai. Siku nikutana naye ni ngumi.
Anasema zile kurukaruka
It is high, it ni nini?
istizai.
Kiswahili anaongea Kiswahili cha ndani. Sisi chaga kwa vitu vya vyepesi. Kwa hiyo anakuambia matukio yote ambayo anafanya fanya mara hivi mbwembwe nyingi, mara na mara King Bae.
Mara Dark Stallion, mara Kimbae,
Yaani zote zile ni kusema Diamond nimuumize, lakini arudi kwangu, lakini kasha move on na hamuhitaji.
ili aweze kurudi. Kumbe Diamond kashateleza. Hivi hiyo kwani inaweza ikawa ni technique? Yaani kwamba unaamua kuwa na mtu ili muumize mtu ili au umpate.
Yeah. Huyu mtu au mtu fulani. Ile maanake yeah, of course kuna, ila ni zile mwanamke kama ni kweli unakuwa unatumia akili fupi. Lakini kwa sababu hivyo ujue unajiongezea madoa kwako. Kwa kuna mwingine anasema kwamba hivi nikifanya hivi ataniona mimi ni wa thamani, napendwa na watu wengi, ataumia. Unajua atarudi kwangu.
Atarudi.
Kumbe mimi nikishakuwa unafanya hiyo sema kwamba huyo tayari ameshaishiwa. Sio na kila mtu anayetaka anamchota, kila mtu anayetaka kuchukua anamchukua. Kwa hiyo unajikuta thamani yako mimi naipunguza. Lakini kuna wanawake, kuna wengine ambao wanakuwa wanafikiria kwamba nikifanya hivi itaonekana mimi thamani yangu bado iko juu.
Pale pale.
Kwa hiyo atajirudisha mwenyewe. Ndio anayoongea Juma LOKOLE.
Lakini
Naweza nikasema hakuna mwanamke mwenye stresi kwa sasa kama Zari.
Kubwa sana.
Zari ana mawazo sana. Zari anamwaza sana Nasibu Diamond Platnumz. Zari anahamu hata leo hii arudiane na Nasibu. Na kile anachokifanya Zari, anajaribu kutibu majeraha ya moyo wake.
Na Zari mpaka hivi sasa katika taswira ya wanawake
Hichi kwa kweli hiki ni kikao cha watu watatu.
Watu watatu wanamjadili mdada wa watu. Ndio maana anakuwa anaandika the caption za kuonyesha kwamba mahaters wote mnakuwa mna hela.
Hii kama Maimartha aga akamuelewi kabisa Zari.
Yaani si ndio kala sema anaongea kipole sana. Zari kafanya surgery 11 na zijua nini. Sasa yani waka anaongea hakuna mwanamke mwenye stress kama Zari kwa sasa.
Sasa hivi kanasema Zari anampenda sana sana.
Kwa hiyo manake duniani hakuna mwanamke mwenye stress kama Zari the boss lady duniani kwa sasa, maana anamuwaza Diamond sana. Hii ni kweli.
Tumsikilize tena hapo Juma LOKOLE akizungumza.
Moyo wake.
hivi sasa katika taswira ya wanawake wengi Afrika, mimi naweza kusema Zari hajapata mganga mzuri wa kumfanya Diamond kurudi kwake.
Kweli.
Unaamini, tunaamini.
Na kwa nini awe mganga?
No, tunaamini wanawake wengi lazima awe mganga, hakuna mwingine.
Lazima awe mganga. Wanapambana.
Kwa sababu Hamisa mwenyewe yuko vele, unaelewa vizuri kwa age ya Diamond sasa hivi Hamisa na niliamini Zari
Hamisa mwenyewe yuko vele.
Zari.
age yake imekimbia sana. Yes.
Jamani.
Mjadala mzito
Kwa nataka kuniambia Juma LOKOLE anaamini Zari aga anatembea mpaka kwa waganga, sema hajampata.
kwa waganga. Kwamba lazima tu, yani lazima, kwa sababu wanawake wanapambana. Kwa manake yeye kama ni Hamisa alipambana kwenda kwa mganga, yani sio, yani unajua watu wa mjini, hata wale ambao kwa mfano wanaenda kwa waganga, hata ile Hamisa kusikika na ile voice ile walichukua tu kawaida, kwa sababu ni wengi wanawake wengi tunapambana kuweza kupata pa kujishikisha pa permanent.
Yeah.
Kwa hiyo walipomwona Hamisa na voice inavuja, si ni nini, si naomba, yani wanawake ambao wanaenda kwa waganga wachukua tu ni kawaida. Hii ni sehemu ya maisha kwa wanawake. Kwa hiyo maana kina Juma LOKOLE wanaamini kwamba
Kumbe sisi ni material kabisa.
yeah.
Kwa hiyo maana wanaume sisi ni madini, tena madini ambayo hayapatikani, yani madini ambayo sio dhahabu wala sio, yani ni madini ambayo hata hajagunduliwa, sikugunduliwa na thamani kubwa sana. Sisi ni madini ambayo yani sio almasi, sio tanzanite, sio nini, ni madini ambayo hayajulikani, ni madini X. Sisi kwa kugunduliwa watu ni kuuana. Tuna thamani kubwa sana by the way. Unapozaliwa mwanaume utakuwa ujipige kifua sema yes.
Hasa mwanaume ambaye anapambana.
Ile utafute pesa, sio tu mwanaume eti mwanaume utaanza kuita mwanaume suruali, mwanaume nini, mwanaume majinsi, vitu kama vile. Wewe mwanaume kweli, mwanaume anaye pambana mwenye kipato chake. Unajua kinachokuja kuwatesa hawa wanawake, hata mimi nikasema ni kwamba aidha ni Hamisa, Tanasha, Zari, Wema, nani ambao kutoka mikono ya Diamond, ni kwamba mwamba anasemekana ana pesa, alafu bado mwamba yuko single. Yaani kitu tunasema ni hivi, ningekuwepo sasa hivi kwa Diamond ningekuwa nafaidika na vitu vingi sana, kwa sababu mshikaji yupo single. Kwa hiyo najikuta hata kama nilikwenda kwa waganga kweli, kuna ambao ex wake waenda kwa mganga. Mganga naomba si arudishe hata moyo tu anifikirie.
Ila mimi naweza nikakubali kwamba Diamond wanawake ashamuendea sana kwa waganga.
Yaani sana sana sana. Yaani sio Hamisa tu hao, sema tu ni bahati mbaya tu sauti zinasikika, lakini ni wengi hata 90%.
Sio tu kabisa alikuwa kakamata.
Unajua sababu unasema nifanye nini? Sema sasa nifanye nini jamaa?
Kwa sababu mama ana hela.
Jamaa ana pesa. Alafu wanataka maisha mazuri.
Alafu wanawake wengi wanataka pale.
Sasa nani hapo nifanyeje Diamond aweze kunielewa? Unajikuta mtu anaenda kuloga, anafanya nini ili apate ile nafasi ya kuwa pale kwa Diamond.
Diamond kumbe naye kajipanga.
Ya, yule kama ni kuchana shachana hadi vinyonga na vinyonga. Huyo anatembea hata na ulimi wa kinyonga mfukoni. Sure. Diamond anaweza kuwa anatembea hata na nyongo ya mamba hata kwenye jicho amejifungia huko pembeni. Yaani unaweza kwa check tu machale na mkono, hapana, huko spiti. Ugeuza gari twende hivi. Yaani mna kama vile anaimba hiyo hiyo aiona, kumbe machale mengi sana. Ameshasoma kwanza lada kuna kusoma kwenye yule jamaa yule wengi mno washaenda kwa mganga.
Aisha rogo sana baba. Kwa sababu wanawake aliotembea nao.
Kuna wengine anasema kwamba mimi, unajua wanawake ni ovyo sana. Kwa hivyo anasema kwamba mimi naenda kukutana na Diamond. Naenda kukutana na Diamond kimwili. Yaani nikitoka tu hapo moja kwa moja kwa mganga, nachukua hata kuna wale wengine wanakuambia mara achukua mbegu zako sina fanyeje nini. Kuna wengine aenda kwa mganga moja kwa moja. Kwa hiyo wale jaribu sana, mshajaribu sana na hamtamuweza. Kwa hiyo shaka jaribu sana kwenda kukutana afanye kwa makusudi mganga. Hizi hapa hizi unazo hiyo kitambaa hiki ndio kina yale Nadhani anaenda kwa mganga.
Kwa Juma LOKOLE ndani naamini Zari. Lazima hajampataga Juma.
Lazima lakini hajampatiaga mganga ambao wa kumshinda mganga wa Diamond aliye naye. Kwa maana yake hapo ni kuzidiana dawa.
Hapo Juma LOKOLE naamini waganga.
Sana mjini hao
Nilizoka lava lava atakuja nipeleke kwa mganga wangu mmoja hivi.
mkali.
Mkali ila amrudishe mjini.
Wanakuta kina Juma LOKOLE wanaenda kwa waganga, wanaambia kwamba nataka niangalizie na bosi wangu. Anafuatiliwa na mtu labda. Sema yeah, namuona kuna binti kutoka kule bondeni bondeni. Zari the Boss Lady nakuta naye anafanya manyajaniaje, lakini ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya wanawake. Wanawake wengi wanapambana kuweza kupata kuishi sehemu ambapo kuna mazingira mazuri.
Sio makosa.
Kwa kina Maimasi nakwambia upate chochote.
Ni kujipambania.
Maisha ni haya haya. Ni hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao. Habari gani